Watu ambao hawana uwezo mkubwa wa kifedha, kwa hali ya kawaida hadhi yake ingekuwa ya kadi ya bluu. Na namtumia mfano Mchome, sio kwa sababu hana uwezo wa kifedha kupindukia, ila kwa sababu Mchome alikuwa ana kadi ya bluu na hakuwa na uwezo leo wa kulipia kadi ya Diamond. Kwa asingekuwepo katika kusanyiko hili, angekuwa nje ya ukumbi. Pamoja na kuwa amefanya kazi kubwa sana ya kukitetea chama na kumtetea mwenyekiti na kumtetea nchi na kutetea haki kwa kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Sasa shukrani sana na kuzungumza kuhusu wale mashahidi michongo na mawakili michongo na kadhalika. Lakini tunao wakina Mchome huko mitaani kwetu ambao wanapambana nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji kuipigania Chadema kwa njia tofauti tofauti, lakini hawana uwezo wa kifedha. Tunapaswa tujenge huu utamaduni, wale wenye uwezo wawachangie wale ambao hawana uwezo lakini wana mchango uliotukuka kwa vipaji vyao ndani ya chama, ili nao wapande madaraja ya hadhi, tuwe nao ukumbini humu tunapotafakari kuhusu mustakabali wa chama. Kwa hiyo hizi hadhi sio hadhi za kupatikana tu kwa sababu ya uwezo wa mtu, ukubwa wake wa pochi, biashara zake na kadhalika. Ni hadhi ambazo zinaweza kupatikana vile vile kwa mchango wa mtu na wanachama wenzake katika Chadema Family. Tukaona huyu kwa namna anavyokipambania chama, huyu tunahitaji tumpandishe hadhi zaidi.